Karibu mpendwa mtazamaji, tutafakari na kujifunza juu ya imani yetu ya Kikristo. Katika kipindi hiki cha matayarisho ya Noeli au kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo au Christmas, tunajikumbusha na tunajifunza juu ya nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu, kwamba Mungu katika kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhiki kuu, yaani dhambi, alikuja yeye mwenyewe duniani, yaani nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, ambaye alijulikana kuwa ni Yesu wa Nazareti, na alipokuwa akiwafundisha watu na kufanya miujiza mbalimbali, wale aliowaita ili awafundishe walimkiri kwamba yeye ni Kristo. Kwa hiyo basi kanisa linaadhimisha haya mafumbo ya ukombozi, yaani yale matukio ya ukombozi yaliyotokea wakati ule huadhimishwa ndani ya mwaka wa kanisa. Na kipindi cha kwanza kabisa cha mwaka wa kanisa huitwa Majilio, na hiki ndio kipindi cha Majilio, yaani matayarisho ya kuadhimisha au matayarisho ya adhimisho la kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani mwanzo wa Agano Jipya. Kwa hivyo Agano Jipya linafunguliwa kwa tendo kubwa kabisa la kuzaliwa Mungu kati ya watu. Hivi basi Yesu katika maagizo yake, huyu Yesu wa Nazareti ambaye wanafunzi na wafuasi wake walimkiri kwamba yeye ni Kristo, yaani mwana wa Mungu aliyekuja kuukomboa ulimwengu, amefundisha mambo mengi na pia ameagiza mambo mengi. Katika agizo mojawapo la msingi kabisa ambalo ndilo linaloshikilia imani yetu mpaka atakapokuja ni agizo la mkesha. Tukisoma katika Injili ya Marko sura ya 13 aya 37, Yesu anaagiza, anasema, na hilo niwaambialo ninyi na waambia wote, kesheni. Kwa hiyo basi mkesha ni neno ufunguo katika maisha yote ya Kikristo na hasa katika kipindi hiki cha Majilio. Ni wazi kwamba Yesu aliagiza mambo mengi, lakini agizo la msisitizo, na alilitolea hata mifano kadhaa. Kwa mfano, mfano wa wanawali 10 alikuwa analenga kwenye kueleza juu ya mkesha. Alitoa mfano pia wa mtu tajiri aliyesafiri akawaachia talanta, mwingine 5, mwingine 2, mwingine 1, na kutaka kuona uaminifu na wema wa watumishi wake. Mwishoni alisisitiza kwamba kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Kwa hivi basi kanisa linapoadhimisha kipindi cha Majilio linataka kusisitiza juu ya neno ufunguo katika maisha yote ya Kikristo, yaani kukesha, ikiwa ni kutimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Na mwaka huu wa kanisa unapoanza na kipindi cha Majilio, tunatakiwa tuelewe vizuri Majilio hasa maana yake nini. Neno Majilio maana yake ni kuja ama ujio. Ni kipindi cha maandalizi ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kipindi kinachofungua mzunguko wa maadhimisho yote ya mafumbo ya ukombozi ndani ya mwaka wa kanisa au mwaka wa liturujia. Kipindi cha Majilio kimsingi kinajikita katika maandalizi ya sherehe ya Bwana wetu, sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo mfalme, ambayo tumezoea kuita Christmas au kwa Kiswahili Noeli. Sherehe za Noeli zilianza kuadhimishwa tangu kale, katikati kabisa ya karne ya 4. Kwa hiyo tangu mwanzo wa Kristo waliamua kuadhimisha tendo hili kubwa la historia, kwamba Mungu ameingia katika historia ya wanadamu. Lakini ni katika karne ya 6 ndipo kipindi rasmi cha maandalizi ya Noeli kilipoanzishwa. Maana yake nini? Kwamba Wakristo tangu mwanzo walitambua kwamba msingi wa imani yao ni Bwana wetu Yesu Kristo aliyefufuka. Kwa hivyo tendo la kufufuka kwa Yesu na kupaa mbinguni na kumleta Roho Mtakatifu ni tendo la kihistoria linaloonyesha imani ya Kikristo kwamba Mungu alikuja duniani ili awakomboe wanadamu, akawafundisha hawa wanadamu wasiishi tena kama wana wa Adamu, bali waishi kama wana wa Mungu. Lakini alirudi mbinguni na akamtuma Roho Mtakatifu ili huyu Roho Mtakatifu awakumbushe na kuwafundisha yote namna ya kuishi kama wana wa Mungu. Sasa kanisa liliadhimisha tendo hilo kubwa la Pasaka, lakini bado likirudi nyuma na kusema huyu aliyetuletea Pasaka, aliyetuletea ukombozi, alifanyika mwanadamu. Kwa hiyo Alikuja duniani katika historia. Basi ni vema kuadhimisha pia tendo hilo la kuzaliwa kwa Mungu kama mwanadamu, na ndio katika karne ya 4 Wakristo wakaanza kusherehekea kipindi cha Christmas. Lakini hata hivyo, kanisa katika kuendelea kutafakari na kuona kwamba tunaposherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunatambua ukubwa wa tendo la Mungu kufanyika mwanadamu. Sasa tendo lolote lililo kubwa na la maana katika maisha halifanyiki ghafla au halifanyiki kwa kukurupuka. Kwa hiyo huwa linatayarishwa. Ni vema basi hata kipindi cha kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, yani Christmas, kiwe na matayarisho maalum. Na ndio katika karne ya 8 kanisa likaanza kutayarisha kipindi hicho cha Noeli kwa kipindi kinachoitwa Majilio. Kwa hivyo Majilio ni kipindi kinachotayarisha adhimisho la kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kipindi kinachoonesha umakini na umahiri wa kanisa katika kuadhimisha mafumbo ya ukombozi, kwamba kila fumbo la ukombozi, kwa sababu linalenga nia ya Mwenyezi Mungu ya kumkomboa mwanadamu, ni vema liadhimishwe kwa matayarisho maalum, kama ambavyo Pasaka ni tendo kubwa kuliko matendo yote. Yesu anafufuka, lazima litayarishwe tendo hili kwa kipindi cha Kwaresma. Hali kadhalika kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni tendo kubwa la Mungu ambaye anakuja katika ubinadamu wetu ili kutufanya sisi wanadamu tuwe wana wa Mungu. Kwa hivyo tendo hili lazima liwe na kipindi maalum cha matayarisho, na ndiyo kipindi cha Majilio. Kwa hivyo kipindi cha matayarisho ya Noeli kikapewa jina rasmi kwa Kilatini linaitwa Adventus, yaani Majilio. Ni neno lenye maana ya ujio wa Bwana. Majilio ikawa kwa hiyo kipindi rasmi cha kiliturujia kinachoitangulia na kuiandaa sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kimsingi Majilio ni kipindi kinachoainisha matukio makuu mawili. Kuna matukio makuu mawili yanayoainishwa katika kipindi hicho cha Majilio. Tukio la kwanza ni ujio ule wa kwanza kabisa wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Masia, ambapo taifa la Mungu Israeli, taifa la zamani la Mungu lililoitwa Israeli kwa mujibu wa agano la Sinai, ni taifa lililosubiri kwa miaka mingi kutimizwa kuzaliwa kati yao huyo Masia. Hivi basi tunaona kwamba zaidi ya miaka 2000 iliyopita ndipo walipozaliwa Kristo, kwamba yule ambaye Israeli ilimngoja alizaliwa. Tukio la pili kumbe ni ujio wa pili sasa, ambapo taifa jipya la Mungu, yani kanisa, linakesha likimsubiri aje katika utukufu wake. Hapa ndio tunapoona maana yake nini kipindi cha Majilio katika kuitayarisha Noeli au Christmas. Tukio la kwanza tumeona wazi kwamba kanisa linaadhimisha ile historia, linafanya tukio hilo liishi sasa, liwepo sasa, kwamba wana wa Israeli, taifa la zamani la Mungu, walihubiriwa na manabii na kukumbushwa kwamba atakuja mwana wa Mungu. Kwa hivyo walikuwa wakisubiri, wakisali, wakisubiri kwamba mwana wa Mungu aje kati yao. Kwa hivyo tunaadhimisha hilo la kihistoria, lakini pia tunaadhimisha sasa sisi kama taifa jipya la Mungu, sio tena Israeli. Taifa jipya la Mungu ni kanisa, ndio sisi tunangojea aje mara ya pili, kwa sababu mara ya kwanza alikuja katika historia, yaani ndani ya taifa la Israeli, katika kabila la Yuda, ukoo wa Daudi na familia ya Yosefu na Maria. Hiyo ndio historia. Kumbe sasa katika ujio wa pili ambao ndio tunaongoja, anakuja katika utukufu wake. Katika utukufu maana yake nini? Anakuja kwangu mimi bila kujali kwamba mimi ni wa kabila gani, taifa gani au ukoo gani. Anakuja kwangu katika imani yangu, anakuja kwako katika imani yako. Hiyo ndio maana ya utukufu. Anakuja kwa kila mmoja wetu kwa kadiri anavyomngoja. Tofauti na wakati ule hakwenda kwa mataifa mengine, akaenda kwa taifa moja la Israeli. Kumbe sasa anaenda kwa kila mmoja wetu. Ndio maana tunasema mwanzoni alikuja katika historia, maanake katika taifa la Israeli, kabila la Yuda, ukoo wa Daudi na familia ya Yosefu na Maria. Kumbe sasa tunaposema anakuja katika utukufu wake, anakuja kwa kila mmoja wetu. Basi tunaona kwamba kipindi cha Majilio tungeweza kusema ni kama sarafu moja yenye pande mbili. Upande mmoja wa sarafu ni adhimisho la ukumbusho wa maandalizi yaliyofanywa na taifa la zamani la Mungu, yaani Israeli, jinsi walivyomngoja Masia kwa maelekezo ya manabii. Na upande wa pili wa sarafu ni adhimisho endelevu La taifa la Mungu, yani sisi kanisa, tunaposubiri kwa kukesha ujio wa pili wa Masia katika utukufu wake. Sasa hiki kipindi tuseme cha Majilio kimeundwaje? Tuone muundo wake. Kuna matukio mawili ambayo yanabainisha Majilio, yanaifanya Majilio iwe ni kipindi kilichoundwa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni yale majuma mawili sehemu ya kwanza ni majuma ya kwanza ya kipindi cha Majilio mpaka tarehe 16 Disemba. Hiyo ni sehemu ya kwanza, kwa sababu tukumbuke kwamba Majilio ni kipindi cha majuma manne, ni kipindi kifupi sana. Sasa sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Majilio inaanzia Dominika ya kwanza ya Majilio mpaka tarehe 16 mwezi Disemba, mwezi wa 12, ambapo neno la Mungu tutakalolisikia, tunalolitafakari katika siku hizo za tangu Jumapili ya kwanza ya Majilio mpaka tarehe 16 Disemba ni neno ambalo linatutafakarisha ndani ya misa takatifu, pia katika liturujia ya sala ya kanisa. Tunaona jinsi ambavyo Mungu atakavyokuja katika utukufu wake. Kumbe sehemu ya pili ni kuanzia tarehe 17 Disemba mpaka tarehe 24 Disemba, ambapo neno la Mungu tunalolisikiliza na kulitafakari katika misa takatifu na katika ibada ya novena ya zile siku 9 kabla ya Krismasi, neno linalohusu ujio wa kwanza ule wa kihistoria, yaani wana wa Israeli walipomsubiri Masia, naye akaja kama mwanadamu katika historia. Kwa hiyo unaona kwamba liturujia imepangwa kwa makini kabisa hayo majuma manne. Sehemu ya kwanza ni hii ambayo tunajikumbusha juu ya mkesha. Sisi taifa la Mungu sasa tunasoma neno la Mungu na kulitafakari jinsi ambavyo linatutayarisha tumngojee Kristo atakayekuja katika utukufu wake kwa kila mmoja wetu. Kumbe sehemu ya pili sasa kuanzia tarehe 17 Disemba mpaka tarehe 24 Disemba linatukumbusha neno la Mungu jinsi ambavyo zamani lile taifa la Mungu walivyomsubiri Kristo. Hayo yote yanatutayarisha sisi tujifunze kutoka kwa wana wa Israeli ambao walimsubiri Kristo kwa njia ya neno tunalolisikiliza, alafu sisi tuweze kuishi mafundisho ya Yesu ambaye alituagiza tukeshe kusudi tumsubiri katika ujio wake wa pili. Hivi basi unaona kwamba Majilio ni adhimisho la ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo tunaona jinsi mwanzo rasmi wa nyakati za ukombozi. Pia ni adhimisho la mkesha endelevu wa kusubiri ujio wa pili, ambapo utimilifu wa nyakati za ukombozi utatimia. Hivi basi ni maadhimisho ya sehemu mbili za Majilio ambayo yanategemezana na yanakamilishana. Hata katika liturujia tunasema Kristo alikuja, Kristo atakuja tena. Na kwa kweli katika kila misa takatifu tukifika katikati kabisa ya misa, katika adhimisho, maana misa takatifu ndio adhimisho kubwa kabisa la liturujia, tunasema fumbo la imani, ndio tunaongea juu ya ujio wa kwanza wa Kristo na ujio wa pili wa Kristo. Kwa hivyo tunajifunza katika ujio wa kwanza ili tuweze kumpokea vizuri katika ujio wa pili atakapokuja katika utukufu wake. Basi Majilio imeundwa namna hiyo kwamba sehemu ya kwanza inaonyesha jinsi ambavyo sisi leo watu wa taifa jipya la Mungu, kanisa, tunawezaje kutumia mafundisho ya Yesu kumngojea katika ujio wa pili, na sehemu ya pili inaonyesha jinsi ambavyo wana wa Israeli inatukumbusha walivyomngoja Kristo. Kiini cha Majilio. Kanisa daima linaadhimisha fumbo la Kristo aliyekuja na atakayekuja tena. Kipindi cha Majilio ndicho pekee chenye kuainisha fumbo hilo lenye matukio makuu ya Kristo aliyekwisha kuja na Kristo atakayekuja tena. Hivi wakati wa Majilio kanisa linatualika kwamba Kristo alikuja zama zile, akazaliwa na Bikira Maria, akahubiri huko Galilaya, Samaria na Yudea, akateswa zamani za Pontio Pilato, akafa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Sasa anakuja tena kati yetu kwa utukufu, twende tukampokee. Lakini hatuwezi kwenda kumpokea bila matayarisho. Yeye mwenyewe katika ujio wake wa kwanza alituasa akasema kuwa Na hilo niliwaambialo ninyi nawaambia wote, kesheni. Tunasoma Injili ya Marko sura ya 13 aya 37. Mkesha ndio kiini cha kipindi cha Majilio, na kwa kweli maisha yote ya Kikristo, mwaka mzima wa kanisa ni kielelezo cha mkesha. Kabla ya ujio wa kwanza, Bwana Yesu aliwatayarisha vema wana wa Israeli kwa njia ya manabii. Yesu alishakuwepo tangu katika umilele. Manabii wakawakumbusha watu kuacha njia mbaya na kuifuata njia ya Mungu ili wastahili kumpokea Masia. Katika ujio wa pili sasa, Bwana Yesu anatutayarisha yeye mwenyewe, hatumii tena na manabii, kwa mafundisho yake na sasa na hasa kwa njia ya kanisa, maongozi ya Roho Mtakatifu, anaendelea kuwatayarisha watu wake na kutukumbusha mafundisho yake kwa njia ya kanisa. Bwana alitufundisha kukesha kwa kuwa hatujui siku, saa wala saa atakapokuja. Hivyo basi, Majilio ni jibu mwafaka la kanisa kwa mwito wa Bwana wetu anayetualika tusali na kukesha daima. Hivi basi, Mkristo aliye makini anatakiwa aishi vema kipindi hiki cha Majilio, yani atafakari jinsi wana wa Israeli walivyomngoja Kristo, ajifunze hapo ili aweze yeye sasa kuishi sasa akingojea ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili usiwe ujio wa ghafla, bali uwe ujio uliotayarishwa. Kanisa basi kwa heshima kubwa na kwa umakini mkubwa linaadhimisha kila mwaka kipindi cha Christmas au Noeli kwa matayarisho ya kipindi hiki mwafaka cha Majilio, yaani ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alishakuja katika historia na atakuja tena katika utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo.